Nadhani mtazamaji utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana tulikuletea update kuhusiana na kitu ambacho alikuwa amekifanya mwanadada KAJALA Masanja. Kama unavyoelewa kwamba ni kwa muda mrefu sana tokea HARMONIZE na KAJALA wavalishane pete, hakukuwepo na update yoyote ile mtandaoni kuhusiana na mahusiano yao. Na hili lilikuwa ni jambo ambalo lilifanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi na wengine kuhisi kwamba huenda hawa wawili bwana tayari wamesha achana. Umeona bwana, hiyo ndo issue ambayo iliyokuwepo. Issue ambayo ilikuwa ina trend bwana ni kwamba baada ya kuonekana kwamba HARMONIZE na KAJALA wamevalishana pete and then baada ya hapo kila mtu akawa amekaa kimya. Bwana, hakuna mtu ambaye amemposti mwenzie wala nini. Ni jambo ambalo lilifanya wadau wengi sana wakahisi kwamba hawa wawili bwana wametemana, na kile ambacho tulichokiona bwana, issue ya wao kuvishana pete ilikuwa kama vile stunt, yani kiki kwa ajili ya kuboost kazi za HARMONIZE ziweze kwenda kiurahisi. Maana tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE kipindi kile ambacho anaingia tena katika mahusiano na KAJALA ni kipindi ambacho HARMONIZE alikuwa tayari amesha release kazi tatu mfululizo. Moja kati ya kazi hizo ni ile ambayo alikuwa amefanya na kuna kazi ambayo HARMONIZE alikuwa ameifanya na mdau ambaye anafahamika kwa jina la Mbosso Khan. Umeona bwana, HARMONIZE alipofanya kazi na Mbosso Khan bwana, akaja kuirelease pamoja na nyimbo nyingine mbili. Moja amefanya na Focalistic, nyingine ni nyimbo ambayo alikuwa amefanya na mdau mwingine. So at the end of the day kazi hizo kuzisukuma ziende mjini bwana sio kazi rahisi. Kwa hivyo basi tukaona ghafla tu HARMONIZE amerudiana na KAJALA, ambapo wadau wakahisi kwamba huenda ni kwamba HARMONIZE na KAJALA kurudiana kwao bwana ni kwa ajili ya kuhakikisha tu wanapata nafasi, HARMONIZE anapata nafasi au anatengeneza stunt, yani anatengeneza upepo kwa ajili ya kazi yake iweze kwenda mjini kiurahisi.
Night away. Now we are
Kwa hiyo watu wakasema kwamba bwana, kurudiana kwa HARMONIZE na KAJALA ni kama vile imekaa kimkakati kwa ajili ya kupromote kazi zake, na hiyo ni baada ya kuonekana kwamba HARMONIZE na KAJALA hawapostiani wala hawahusishiani kwa chochote baada ya ile tukio lile la kuvishana pete kwenye boti huko Zanzibar. Lakini at the end of the day jambo ambalo lilikuja kufanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi siku ya jana bwana, kitu ambacho kimekuja kufanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi ni kwamba siku ya jana tumekuja kushuhudia tukio la KAJALA kuposti katika Insta story, kumposti HARMONIZE na kumtag, yani kushow love kwa HARMONIZE kwa mara ya kwanza kabisa baada ya wiki kadhaa kupita tokea alipovishana pete. HARMONIZE ameanza KAJALA ameanza kuonyesha hisia zake kwa HARMONIZE kwamba wako pamoja au kama vile anampenda. Kwa hiyo ilikuwa ni habari ambayo kiukweli ilisisimua watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hii ni moja kati ya kapo ambazo zinapendwa mno huko mtandaoni. Kwa hiyo hiki alichokifanya bwana ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliwavutia watu wengi sana.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Lakini baada ya hapo ni kwamba siku ya leo bwana, kuna habari tena imekuja mtandaoni huku bwana, kuna habari imekuja ku make headline. Habari hii bwana inamhusu tena huyo huyo HARMONIZE pamoja na KAJALA, na this time around tumeanza kuona zile routine ambazo waga wanazifanya tokea zamani. Tumeona kwamba yale maisha yao ambayo waga wanaishigi kama wapenzi, wakirudianaga yameendelea, na hii bwana ni baada ya kuonekana video ambayo inamuonyesha HARMONIZE akiwa yuko na KAJALA gym wanafanya mazoezi. Ni moja kati ya video ambazo zimewafurahisha watu wengi sana na kujua kwamba okay, it's official kwamba hawa wawili kweli wamerudiana.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I
Kwa hiyo tumepita katika page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa bwana, nataka nikusomee hapa baadhi ya page zilizokuja kuripoti kuhusiana na habari hii ambayo inamuonyesha HARMONIZE na KAJALA wakiwa wako gym wanafanya mazoezi pamoja kama wanavyofanyaga siku zote. Hapa bwana wameandika hivi, nataka nikusomee hapa. Kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana, mliosema kwamba wameachana sura zenu sijui mtaziweka wapi. Lakini hapa kuna mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, watu vitu tulivyokuwa tumevimiss na hivi ndo vitu ambavyo Konde alikuwa amevimiss kwenda na KAJALA gym. Alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana HARMONIZE yuko gym na mpenzi wake KAJALA, wanawasubiri hawa watu kuachana, kiukweli itabidi muendelee kusubiri.
This is the moment I've been dreaming that my
Lakini HARMONIZE mwenyewe baada ya kuposti video hiyo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa yuko gym anapiga push up, alafu KAJALA amelala juu yake mgongoni, ameandika hapa ujumbe, kuna ka caption hapa amekaweka na caption hii inasomeka kama my daily inspiration, alafu akamtag hapo KAJALA, akaweka hapo emoji ya kopa na emoji ya kufuli na funguo, yani akiwa anamaanisha kwamba bwana huyu ndiye mtu pekee ambaye anamuinspire kila siku, wawe pamoja, yani daily inspiration yake HARMONIZE ni KAJALA. Umeona bwana, yani KAJALA ndiye ambaye anamuinspire HARMONIZE kufanya mazoezi kila siku na vitu vingine kama hivyo.
I wanna see the world.
Lakini pia vile vile bwana Stan Bakora na yeye pia ameposti hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya hii video kusambaa. Ni kwamba Stan Bakora naye pia ameposti akasema, bwana haya kiko wapi wazazi wangu hao? Yani Stan Bakora na yeye pia bwana amefurahi kweli kweli kumuona KAJALA na HARMONIZE wakiwa pamoja, mwenyewe huaga anawaita wazazi wake. So ni moja kati ya video ambazo zimeonyesha kwamba Stan naye pia amekuwa very happy baada ya kushuhudia tukio hilo. Lakini pia ikumbukwe kwamba Stan Bakora ni moja kati ya watu ambao walikuwa suspicious tokea mwanzoni baada ya kuona kwamba hawa wawili hawapostiani. Ni kwamba Stan Bakora bwana alikuja akalizungumzia hili swala akiwa anahoji kwamba je, kuto kupostiana kwao ina maana kwamba tayari kila mtu ameshachukua 50 zake, yani wameachana au vipi? Na ndo hapo mjadala ukazidi kupamba moto huko mtandaoni kwamba huenda HARMONIZE na KAJALA wakawa wametengana tena kwa mara nyingine kutokana na kwamba si kawaida yao wakiwa katika mahusiano kuto kupostiana. So it is what it is. Kwa hiyo Stan Bakora amekuja kuconfirm kwamba hawa bwana bado wako pamoja na video ndo kama hizo. Lakini page nyingine hii hapa wamekuja na yenyewe pia kuripoti
I wanna see the world.
wakiwa wameandika kwamba bwana mahaba yameanza kunoga HARMONIZE na KAJALA, alafu hapa chini katika caption wakaandika kwamba star wa mziki Tanzania, mziki wa Bongo Flava, HARMONIZE pamoja na mpenzi wake KAJALA Frida wameanza mwendelezo wao wa kufanya mazoezi kwa pamoja kama kipindi cha nyuma, na hapa HARMONIZE anapiga push up huku KAJALA akiwa amelala mgongoni kwake.
Feel adventurous, embrace the pain. When I
Lakini pia hapa kuna page imekuja imeripoti wakiwa wameandika kwamba bwana hii ndo celebrity couple pendwa zaidi Tanzania ya KAJALA na msanii HARMONIZE. Wametoa video mpya kwa ushahidi kuwa bado wako pamoja baada ya tetesi za kutengana kusambaa huko mitandaoni.
Love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Lakini sio video hizo tu, kuna video nyingine zimewaonyesha HARMONIZE akiwa yuko na KAJALA nje ya gym baada ya kufanya mazoezi. Bwana wameonekana pia wakiwa wako na chemistry nje ya gym, na pia vile vile of course ni vitu ambavyo vimewafurahisha mashabiki zao ambao waga wanafuatilia lifestyle yao kwa ujumla. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.